Waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Syria, UTURUKI na IRAN wamekutana mjini Moscow kwa mazungumzo ya ngazi ya juu kuhusu kujenga upya uhusiano kati ya Ankara na Damascus baada ya miaka mingi ya uhasama wakati wa vita vya Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Syria Faisal Mekdad amenukuliwa akisema na shirika la habari la Syria Sanaa kwamba licha ya hali mbaya miaka iliyopita kuna fursa kwa Damascus na Ankara kufanya kazi kwa pamoja. Lakini kipaumbele cha serikali ya Syria kilikuwa kukomesha uwepo wa wanajeshi wote wa kigeni pamoja na wa UTURUKI. Bila maendeleo katika suala hili, tutasalia tuli na hatutafanikiwa matokeo yoyote ya kweli, Mekdad alinukuliwa akisema. Amesema kaskazini magharibi mwa Syria ni pamoja na eneo linaloshikiliwa na vikundi vya upinzani vikiwemo vikosi vya jeshi vinavyoungwa mkono na UTURUKI. Wizara ya mambo ya nje ya URUSI imesema katika taarifa yake kwamba kumekuwa na mazingira mazuri na yenye kujenga na kwamba manaibu waziri wa mambo ya nje wa nchi hizo watakuwa na jukumu la kuandaa ramani ya kuendeleza uhusiano wa Syria na UTURUKI. Katika hotuba yake ya ufunguzi, waziri wa mambo ya nje wa URUSI Sergei Lavrov alielezea matumaini kuwa mkutano huo utatoa njia ya kuandaa ramani ya barabara kwa ajili ya kurejesha uhusiano kati ya UTURUKI na Syria. Lavrov amesema anaona kazi ya Moscow kama sio tu katika kuunganisha kisiasa maendeleo ambayo yamepatikana, lakini pia katika kuamua miongozo ya jumla ya harakati zaidi. Moscow ni mshirika mkuu wa Rais Bashar al-Assad wa Syria na URUSI imehimiza maridhiano na UTURUKI. Mawaziri wa ulinzi wa Syria na UTURUKI pia walifanya mazungumzo mjini Moscow mwezi Disemba. Waziri wa mambo ya nje wa UTURUKI Mevlut Cavusoglu alisisitiza haja ya ushirikiano katika mapambano dhidi ya ugaidi na kufanya kazi pamoja ili kuweka msingi wa kurejea kwa Wasiria wakati wa mkutano huo, akisema pia kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mwanachama huyo wa NATO UTURUKI ameunga mkono upinzani wa kisiasa na silaha dhidi ya Al-Assad wakati wa vita vya miaka 12 na kutuma wanajeshi wake kaskazini mwa nchi hiyo. Pia inahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 3.5 kutoka kwa jirani yake. Mwaliko wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu pia siku ya Jumatano, ambapo Al-Assad alialikwa rasmi kuhudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu nchini Saudi Arabia mnamo Mei 19, katika ishara muhimu kwamba kutengwa kwa Damascus kikanda kumepungua. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu walikubaliana katika makao makuu mjini Cairo siku ya Jumapili kurejesha wanachama wa Syria baada ya kusimamishwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Mataifa ya Kiarabu yamekuwa yakitafuta kurekebisha uhusiano, kufanya kazi kuelekea njia ya kisiasa inayoongozwa na Waarabu katika kutatua mgogoro na kuendelea na mazungumzo ya moja kwa moja juu ya masuala ya kawaida, ikiwa ni pamoja na mgogoro wa wakimbizi pamoja na ugaidi na magendo ya madawa ya kulevya. Kadhalika, kurejeshwa kwa uhusiano wa Damascus kumeongeza kasi kufuatia tetemeko la ardhi lililosababisha vifo vya watu wengi mnamo mwezi Februari nchini UTURUKI na Syria, na uanzishaji mpya wa uhusiano kati ya Saudi Arabia na IRAN uliofanywa na China ambao ulikuwa unaunga mkono pande zinazopingana katika mzozo wa Syria. Wakati Saudi Arabia ilikuwa imepinga kwa muda mrefu kuimarisha uhusiano na Al-Assad, waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Prince Faisal bin Farhan Al Saud alitembelea Damascus mwezi uliopita kwa mara ya kwanza katika zaidi ya muongo mmoja, na nchi hizo mbili pia zinarejelea mabalozi na safari za ndege kati yao. Uamuzi wa kuiruhusu Syria kurejea katika Jumuiya ya Nchi za Kiarabu umeibua hasira miongoni mwa wakazi wengi wa maeneo yanayoshikiliwa na upinzani nchini Syria na wanachama wa upinzani wa kisiasa wa nchi hiyo, ambayo wanaona ni uthibitisho wa mashambulizi ya serikali dhidi ya wakati wa vita vilivyodumu kwa miaka 12 iliyopita. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu. URUSI kwa mara nyingine tena inataka kutatua mzozo ambao ulikuwa baina ya Rais Al-Assad pamoja na serikali ya UTURUKI, na mkutano unafanyika huko katika mji wa Moscow, na nchi kama vile IRAN miongoni mwa nchi zilizoalikwa katika nchi hiyo katika kutatua mzozo huo. Hii inamaanisha kwamba Syria sasa inaanza kuondolewa vikwazo ama inapata marafiki wakati huu, lakini hii ni kazi kubwa iliyofanywa na Vladimir Putin Ama serikali kwa ujumla ya Urusi, lakini pia upande wa UTURUKI ambao kwa kiasi kikubwa umeonekana kushirikiana na Urusi katika mambo mbalimbali pamoja na IRAN. Ikumbukwe nchi hizi tatu ziliwahi kukutana, kwa maana IRAN, URUSI pamoja na UTURUKI, na kufanya mazungumzo ya kina zaidi. Na katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia Saudi Arabia ambayo ilikuwa na uhasama na IRAN zikirejelea uhusiano wao wa miaka mingi iliyopita. Na sasa ni SYRIA kukubaliwa katika Arab League ama Umoja wa Nchi za Kiarabu. Na hizi ni juhudi zilizofanywa na mataifa makubwa ulimwenguni hasa ya URUSI, UTURUKI lakini pia na IRAN. Wakati huu ni kutengeneza uhusiano mzuri sasa kati ya UTURUKI pamoja na SYRIA. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment, lakini kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.